Akizungumza wakati wa maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima yaliyofanyika shule ya msingi Lugoba, amesisitiza madarasa hayo yarekebishwe.
Mkurugenzi na maafisa elimu, zamani hata taarifa yenu inaonyesha kwamba kila palipo na shule kuna darasa. Sasa hivi imetoweka. Turudishe mifumo hiyo, kwamba kama tuna dhamira ya dhati kuwaondoa kila mwananchi ajue kusoma na kuandika, turudi mifumo ya zamani. Kila kulipo na shule kuwepo na darasa la elimu ya watu wazima. Hapo tutakwenda na dhamira sahihi ya serikali kuondoa kwamba kila Mtanzania ajue kusoma na kuandika. Lakini wito wangu kwenu, kwa wanaohusika wote, hebu turudishe hiyo elimu.
Afisa elimu ya watu wazima Chalinze, Suleiman Nkunguhu, anaelezea umuhimu wa darasa la MEMKWA na elimu ya watu wazima.
Wavulana tunao 383 na wasichana 258, ambapo jumla yao ni wanafunzi 641. Hili ni kundi, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, ambavyo kama isingekuwa programu elimu watu wazima, manake wangekuwa mtaani, wangekosa elimu ya msingi. Kundi la pili ambavyo elimu ya watu wazima inasimamia ni kisomo cha watu wazima chenye manufaa, nasema KCM. Somo hiki linahusisha watu wazima ambao hawakufanikiwa kupata elimu ya msingi.
Tunamshukuru mkurugenzi kwa maelezo yaliyotolewa kwamba wajasiriamali hawa au watu wazima hawa wawezeshwe wakiwa katika vikundi vyao.
Kuna changamoto mbalimbali inayoikumba elimu hii watu wazima: kutokuwa na vyumba vya kujifunzia na kufundishia, uwapo wa vitendeo kazi duni kama vile vitabu, zana mbalimbali za kujifunzia na kufundishia. Na changamoto nyingine ni umbali wa wanakisomo.
Maadhimisho hayo ya Juma la Elimu ya Watu Wazima yamebeba kauli mbiu ya kuboresha mazingira ya kujifunzia kusoma, kuandika na kuhesabu yatakayozingatia ubora, usawa na ujumuishi wa makundi yote.